Msanii Zailissa ni kama kuna ujumbe ambao bado anataka kuufikisha mahala ambapo inawezekana mimi na wewe tusipajue, na hii ni kupitia posti ambayo ameiweka akiwa ameposti picha inayomuonesha msanii mwenzake wa kike Chanuo na kuambatanisha na maneno ambayo yanamtakia heri bibie huyo Chanuo, akiandika kuwa happy birthday msimbe mwenzangu, alafu akamtag Chanuo Nchakali na kisha akasema kwa picha hii kweli uko salama, alafu akawa amecheka sana. Hii inakuja mara baada ya msanii huyo Chanuo kuandika happy birthday to me, picha ya tatu nikiwa katika ndoa, mgonjwa sio mgonjwa ila zilikuwa stresi. Alafu kuna mtu ananiambia tangu niachike nimekuwa malaya, wallahi sijawahi kujuta kutoka kwenye ndoa iliyojaa visa na mikasa mpaka sasa, mpaka kupelekea kuwa dhaifu sana. Namshukuru Mungu Allah kila kitu mpaka kufikia hapa. Kiukweli nina furaha sana, si wajali waja, nami pia nilizaliwa na mzazi wangu anatamani niwe mwenye furaha sana na kupenda baba Zaudia na mama Zaudia, pumzikeni kwa amani, niko salama sana, sijui nyinyi huko. Akaweka emoji za kulia akimwomba Mungu na emoji za makopa, yani za upendo. Sasa hapa wakati napita katika comments nikaona comment ya Zailissa akisema kwamba slide ya tatu ndio nitakayo kuishi nayo, huku akicheka sana. Tunafahamu slide ya tatu ndio hii picha ambayo amezungumzia huyu Chanuo, akisema kwamba picha ya tatu nikiwa kwenye ndoa, mgonjwa sio mgonjwa, ila zilikuwa stresi. Sasa kwa nini tunasema kwamba huenda kuna ujumbe ambao Zailissa anautuma mahala ambako pengine labda sisi hatupafahamu, labda kwa hisia tu? Ni kwa sababu tunafahamu ni hivi karibuni yeye pia ametoka kwenye ndoa na mambo yakawa ni mengi sana ambayo yakawa yametengeneza gumzo katika wafuatiliaji wa masuala haya ya mitandao hapa Tanzania, lakini pia nje ya nchi. Na kuondoka katika ndoa hiyo kulikuwa kunaonyesha kabisa kuwa kulikuwa kuna mengi sana ambayo alikuwa haridhiki nayo, lakini pia kwa upande wa yule aliyekuwa mumewe, naye pia kuna mambo ambayo alikuwa haridhiki nayo. Vipi kwa mtazamo wako katika hili, unasemaje? Tupe komenti yako hapo chini.